Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mchungaji Hilda Mwakihwaja. Kwa wakati huu naenda kuletea tena ujumbe wa neno la Mungu. Kichwa cha ujumbe huu kinasema mwamini Yesu Kristo. Mwamini Yesu Kristo. Tutasoma maneno ya Mungu kutoka katika kitabu cha Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 20. Tuombe. Bwana Yesu, niko mbele yako tena masaa na wakati kama huu. Nalileta kundi kubwa hili ambalo Bwana limekuwepo kwa ajili ya kusikiliza ujumbe wa neno lako Mungu. Naalika uwepo wako Roho Mtakatifu ashuke sasa akimhudumia kila mtu anayesikiliza ujumbe huu wakati huu. Katika jina la Yesu Kristo, nikienda kinyume na nguvu zote za shetani kwa jina la Yesu. Naalika uwepo wako Yesu, shuka ukawahudumie watoto wako na wanao wapate kuelewa neno lako na kulifuatia. Katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru. Amina. Kama nilivyosema, kichwa cha ujumbe mwamini Yesu Kristo. Nasoma katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 20. Kwa jina la Yesu nitasoma. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiye muamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Haya ni maneno ya Bwana Yesu katika kitabu hiki cha Yohana sura ya 3 hii, ukianzia pale mstari wa kwanza utaona habari za Nikodemu ambaye alitamani kupata wokovu, alitamani sana kuokoka. Ikamlazimu mwendee Yesu usiku. Akamuuliza Yesu, nifanye nini ili nipate kuokoka? Kwa hiyo wokovu ni wa muhimu katika maisha ya mwanadamu. Nafikiri inawezekana hata wewe unajiuliza kwamba ufanyeje ili upate kuokoka. Basi siku ya leo umepata neema ya kusikia ujumbe huu na wokovu umeshuka kwako sasa. Wokovu umeshuka katika familia yako sasa. Uweke moyo wako tayari kusikiliza kwa makini. Yeye Mungu hana upendeleo. Anamsikia kila mtu, anamjali kila mtu. Kwa hiyo wewe hebu tulia uweze kusikiliza ujumbe huu kwa makini. Kama jinsi neno la Mungu linavyosema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa Yesu mwanaye pekee, ili aje ulimwenguni kuja kuukomboa ulimwengu, kuja kuuokoa ulimwengu. Kwa hiyo ni zawadi kubwa ambayo Mungu aliupatia ulimwengu, yaani kwamba Yesu aweze kuwa mpatanishi kati yetu na Mungu. Yesu ametupatanisha. Tunayo neema ya kuingia mbinguni kwa sababu ya damu ya Yesu. Kule kuteseka kwake Yesu kumeleta matumaini kwetu sisi ya kuishi uzima wa milele, ya kupata maisha yenye unafuu baadaye. Kwa hiyo sasa ujumbe huu Yesu ameuleta kwako masaa haya, kwamba yeye aliupenda ulimwengu. Mungu mwenyewe muumba wa mbingu na nchi aliupenda ulimwengu. Haikutosha hivyo, akaamua mtume Yesu ili aweze kuja kutuokoa sisi. Kwa wokovu upo sasa kwa ajili ya maisha yako. Wewe unayenisikiliza umepata neema hii, hautapata muda mwingine tena wa kusikia habari njema kama hii. Ni habari za Yesu, yeye ambaye halinganishwi wala hafananishwi na mtu awaye yote. Yesu ni wa pekee, matendo yake hayaelezeki. Yesu ni mkuu kuliko kitu kingine chochote pale hapa ulimwenguni. Kwa hiyo ni wakati huu sasa ambao unatakiwa ufanye hatua ya kumwamini huyu Yesu ili upate uzima ule ulio wa milele. Kwa hiyo Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa Yesu mwanaye pekee. Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu alikuwepo hata wakati wa uumbaji. Ndio maana utasoma katika kitabu cha Mwanzo, Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Alikuwa anazungumza na wakati Yesu yupo pale. Anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo Yesu alikuwepo tangu uumbaji, lakini alikubali kuacha uzuri wa mbinguni, kuacha furaha na amani, kuacha kila kitu ambacho kilikuwa juu yake. Alikubali kuacha na akashuka ulimwenguni, akazaliwa kama sisi, akaishi kama sisi, alipata shida kama sisi. Bwana Yesu alikuwa ni mwanadamu 100%. Na kama alikuwa ni mwanadamu 100%, Yesu alipokuwepo hapa duniani, basi alipata mateso kama sisi tunavyopata. Alipata shida kama sisi tunavyopata. Hata maumivu yale ya pale msalabani Kalvari pale aliyasikia kama sisi ambavyo tunasikia. Alipata uchungu mkali. Ndio maana hata alilia Eloi Eloi lama sabakitani, akamlilia Mungu ili aweze kumkomboa katika ile mateso aliyokuwa akiipata. Kwa hiyo sasa mimi nikukaribishe katika muda kama huu kutafakari. Kumwamini Yesu ni kutafakari wewe mwenyewe, wala sio lazima, huwezi ukafungwa kamba. Ndio maana kuna njia mbili. Kuna njia ya kumwamini shetani au kumwamini huyu Yesu upate kuwa salama, maisha yako upate uzima. Aidha umwamini shetani ukaende jehanamu, ukaende naye kwenye ziwa la moto shetani. Lakini mwamini Yesu upate kuwa mzima, upate kuwa salama, hata ukiondoka hapa duniani ukapate kuishi. Hakuna mwingine ambaye ana uwezo wa kukuokoa na kuyafanya maisha yako ya baadaye kuwa salama. Ni Yesu tu peke yake. Na hakuna jina jingine ambalo tumepewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu tu. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4 mstari wa 12 ule, ni jina la Yesu tu, hakuna jina jingine. Kwa mtu yeyote asije akakudanganya kwa kukupa jina jingine kwamba kuna uhai humo, kwamba kuna uzima humo, kwamba kuna kupokea wokovu humo. Hakuna, ni jina la Yesu tu wokovu unapatikana. Kwa Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa Yesu ili aje ukomboe ulimwengu. Dunia nzima ni Yesu peke yake aliye na uwezo wa kuwabeba watu na kuwapeleka mbele zake Bwana. Kwa hiyo sasa ni jukumu lako wewe kutafakari njia zako na ukamwamini Yesu. Huu mstari wa 18 sasa hapa nasema amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo wewe ukimwamini Yesu leo umenusurika, hutahukumiwa. Ukimwamini Yesu hivi sasa umeshanusurika, hutahukumiwa. Lakini usipomwamini Yesu utahukumiwa. Haya ni maneno yake Mungu kwamba hukumu ipo kwa wale wote wasiomwamini Yesu, wasiomwamini Mungu aliye hai, muumbaji. Hukumu ipo. Lakini kwa wale ambao wanamwamini Yesu hawahukumiwi, wamepata neema ya wokovu bure. Na hii ni neema tu, kwa sababu hutoi kitu chochote kumwamini Yesu. Hautoi hela yoyote unapomwamini Yesu. Damu ya Yesu ni ya bure, alimwaga bure msalabani. Tena Yesu aliangikwa mchana ili kila jicho lishuhudie, ili watu wote washuhudie mateso ya Yesu, ili watu wote washuhudie ile damu ikitiririka, hatimaye wapate kusadiki na kumwamini kwamba ni Mungu aliyemtuma ulimwenguni kuja kuokoa ulimwengu. Kwa hiyo basi, kwa muda kama huu naomba nikukaribishe. Mtu yoyote asikuzuie. Usimwangalie jirani yako kwamba labda atasema naye huyo ameamua kuokoka. Hapana, wewe muangalie Yesu peke yake aliyeangikwa msalabani kwa ajili ya maisha yako. Hata siku ya kufa hutaenda na mtu yoyote, utaenda peke yako. Kwa hiyo sasa fanya uamuzi wa kumwamini Yesu. Mimi ninayo kazi moja tu ya kukuongoza wewe sala ya toba, ili Yesu aingie ndani ya moyo wako na wewe uingie ndani yake, katikati yake wewe uweze kuishi, utembee na yeye, uishi na yeye, ule pamoja naye, aweze kukusaidia mambo mengi hata ambayo wewe huyategemei kwamba ungeweza kuyafanya. Uweze kuyafanya mambo makubwa hata ambayo usingeweza kuyafanya. Kwa hiyo muda kama huu ninakualika, hebu chukua hatua, chukua jukumu la kumwamini Yesu. Utaishi maisha ya milele, utapata uzima wa milele, utaishi na Mungu milele mbinguni. Kwa hiyo chukua hatua ya kumwamini Yesu. Mimi naenda kuongoza sala hii ya toba. Popote pale ulipo, Yesu yupo. Yesu yupo kila mahali. Yesu yu hai. Yesu anaishi. Ndio maana hakuna jina jingine zaidi ya jina la Yesu. Hakuna mwanadamu mwingine yeyote yule ambaye anaishi, ambaye alikufa akafufuka na anaishi, hayupo, ni Yesu peke yake. Kwa hiyo utanifuatisha Maneno haya ili uweze kumpokea Yesu. Lakini pia Yesu ni Mwokozi, ni mponyaji. Yesu ni mtenda miujiza. Baada ya kuongoza wewe katika sala hii ya toba ili Yesu aingie ndani yako, nitafanya maombi kwa ajili ya shida mbalimbali ambazo si ajabu mwingine utakuwa nazo, au wewe mwenyewe au na watu wengine ambao wanasikiliza kipindi hiki. Nitafanya maombi kwa ajili yako ili Yesu aweze kutatua matatizo yako, asikie kilio chako. Wewe ambaye una tatizo lako, tarehe ya leo unaifahamu tatizo lako hilo, kuanzia hii tarehe ya leo utakapofikia mwakani au kesho au wiki ijayo au mwezi ujao, utashuhudia matendo makuu ya Mungu kupitia maombi haya. Basi utanifuatisha maneno haya. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozikumbuka na ambazo sizikumbuki. Yesu, ninakuomba, ingia ndani ya moyo wangu, ukae kwangu. Bwana Yesu, ninaomba futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Yesu, naomba unisaidie. Katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naenda kukuombea kwa ajili ya shida na matatizo mbalimbali uliyo nayo. Si ajabu unalala na njaa, si ajabu huna mavazi, si ajabu unaumwa, si ajabu upo kwenye ndoa lakini hujabahatika kupata mtoto mpaka hivi hapa. Basi leo ni siku yako ya kupokea hata mambo zaidi ya haya niliyoyasema. Siwezi kuyataja matatizo yote ambayo kila mtu anayo. Basi wewe unachotakiwa, weka imani kwa Yesu sasa. Mimi naenda kuomba kwa ajili yako ili Bwana apate kukusaidia uweze kuondokana na shida na adha ulio nayo. Yesu aweze kukuponya uweze kuwa mzima. Yesu aweze kukupa uchumi ulio mzuri ili uendelee kula na kunywa. Yesu akuondolee shida mbalimbali. Si ajabu umekosa amani moyoni mwako, basi akushushie amani. Yesu ni Bwana wa amani. Baba, katika jina la Yesu lipitalo majina yote, niko mbele zako na waleta watu hawa mikononi mwako Yesu. Angalia wengine wanasumbuliwa na magonjwa mbalimbali. Sasa Bwana, ni wakati huu waweze kupokea uponyaji kutoka kwako Yesu wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote, ninasambaratisha magonjwa ya kila aina. Ninawaweka huru sasa wapate kuwa salama, wapate kuwa wazima. Na wengine ambao Mungu katika ndoa zao Bwana hawajabahatika kupata watoto, ni katika jina lako Yesu Kristo ninaamuru sasa Bwana ukawawezeshe waweze kupata watoto wa kike na wa kiume kwa msaada wako na kwa uweza wako Yesu. Mungu, mwakani ujapofika wakati kama huu wakawe na watoto Bwana, wakalitukuze na kuliinua jina lako Yesu Kristo. Baba, wakakushukuru wewe muumbaji katika jina la Yesu Kristo. Wengine hawana amani, wanatamani hata heri wangekufa, lakini angalia, hata wangekufa katika hali hiyo ya kutamani wao, hakuna uzima Bwana, ni kwenda kwenye mateso. Mungu wangu na Mwokozi, washushie amani tokayo kwako sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba amani ipate kuwashukia, furaha ipate kuwashukia, uponyaji usio wa kawaida ukaweze kuwashukia. Baba yangu na Mwokozi, wengine hawana mahitaji muhimu, wanashindwa hata kusomesha watoto wao. Wengine Bwana wa majeshi, Mungu wa mbingu na nchi, hawana hata mahali pa kulala, wanatamani wangepata viwanja wajenge nyumba. Naomba Bwana ukawasaidie kuwapatia kwa uweza wako Yesu. Katika jina la Yesu lipitalo majina yote, ninawamilikisha wote mikononi mwako Mungu. Furaha yako Bwana ikawafuatie, kila mmoja ajisikie furaha itokayo ndani kwako. Kwa jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru. Amen. Amina. Basi amini kwamba Yesu ameisha kutendea. Kama ulikuwa unaumwa, amini kwamba umeishapona. Kama hukubahatika katika ndoa yako kupata watoto, basi amini kwamba kuanzia sasa Mungu atakusaidia, utaenda kupata watoto wa kike na wa kiume, nawe utalitukuza jina la Bwana. Endelea na wewe sasa kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Endelea na wewe sasa kuwaambia watu, kuwafanya watu wengine kuwa wafuasi wake Bwana Yesu. Na hii ndio kazi pekee aliyotuachia Bwana Yesu. Mungu akubariki sana. Nikukaribishe tena katika kipindi kingine ambacho kitafuata. Karibu.